Asante kwa ajili ya afya, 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 asante kwa ajili ya afya Bwana. Umetupa uzima Bwana, umetulinda afya zetu Bwana. Asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya uhai. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa sababu umetupa afya, kwa sababu umetupa uzima. Yake parados kapata heri ya baba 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 baba. Wako wagonjwa wanaosumbuliwa na kansa, wanasumbuliwa na roho, wanasumbuliwa na mioyo yao, wanasumbuliwa Bwana na damu, wanasumbuliwa na presha, wanasumbuliwa na sukari. Baba, umetupa uzima, umetupa uzima, umetupa uzima, umetupa uzima, umetupa uzima, umetupa uzima, umetupa uzima Bwana. Likaperadaskapeataya rikipandulabasata rikapadaboshata remashapata erakapapa ribosekepata yakaparababanda yipirababashakapa rakaparababababa rikapapapapa. Hatujakulipa chochote Bwana, hatujakupa chochote Bwana, ni upendo wako ambao umeachilia kwa ajili yetu. Wako watu ambao wamekufa Ijumaa kwa sababu ya ajali, wako watu ambao wamekufa jana kwa sababu ya ajali za moto, wako watu ambao wamekufa jana kwa sababu ya ajali za majini, lakini Bwana sisi umetupa uhai, umetupa afya yako. Yikiparandoskapata irakapandoziapataya yikipiranosapiatayata mapandoziabababa yipia babababa yipia babababa yipia babababa yikipatapapa yikipapapapa yikipatapapa ibadakapapapa ibana mashata iparabashatarababando rakoparabasata ribosakapa remashakapa ribozekipiti riamantokapasata riparababababa rikipiria babababa yandokoparabababa. Umetupa familia na watoto wetu umewalinda Bwana wa majeshi. Yamakata rikipasata rikipasata rikipatapa. Somebody just play right now. Ripiabakapa ibakapinamata ribanuatapa ripiapatapapa rikiparabashandakapa riababababashata riamakipanama ibababashata rakapandulaba riababasatapapa rikipanamaziata ibakupanamakapa irababababababa Ipiapatindamakapa ebaroshepa yamakipanamamanda wapea baba baba. Umetupa afya, umetupa afya, umetupa afya, umetupa afya, umetupa afya, umetupa na uzima Bwana. Ripandulabakatalaba rikiparabababashata emaskapata eriamakapaskata imatomaskatipanda riabubazia yantema ribadaboziatamata rakapoziapata yarababa ebabosheke ikapa ipapapapa. Alfajiri ya leo Bwana, tunaomba neema yako tena, tunaomba neema yako tena, tunaomba neema yako tena. Jumapili ya leo Baba, ukapia matala baba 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 rikapara baba baba, ututendee Bwana, ututendee Bwana, ututendee Bwana, ututendee Bwana kwenye ibada ya leo. Usituache Baba, usituache Baba, usituache Baba. Hatuna baba mwingine, wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe baba yetu na kiongozi wetu wa haki yata Iperabashata rakapurabandimaskata iparabashatapa ribuziamakata iparababashata emaskipata ribozakatayama rebozakapata imaskipa ibanamasata rikiparabasata rabakopanamasata rabadibidibidisha yamakapinamasata. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ni asubuhi ya leo Bwana, tunahitaji mkono wako. Ni asubuhi ya leo Bwana, Niongeze roho kidogo. Rikapa siapata yeperea baba baba ripaskapatanda mantopa libakapana mashata riparabasakia makapa reparababandula masata ekebasiataya eramaskataya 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 eriamakaparaba yanduna makapa rikipiria baba. Tunakuhitaji leo, tunakuhitaji leo. Tembelea madhabahu, tembelea kanisa, tembelea wanaume, tembelea wanawake, tembelea vijana, tembelea mabinti. Baba, watembelee siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Reparabusha imakeparaba imarushaka imaziakatapa remaskapataya remoskapata. Tembea mwenyewe, tembea mwenyewe, tembea mwenyewe kwenye ibada ya leo. Usimtume malaika Bwana, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe. Tuna haja na wewe, tuna njaa na wewe, tuna kiu na wewe. Wewe kwangu Bwana ni Jumatatu, kwangu ni Jumanne, kwangu ni Jumatano, kwangu ni Alhamisi, kwangu ni Ijumaa, kwangu ni Jumamosi, kwangu ni Jumapili. Wewe Baba, wewe ni chakula changu, wewe ni afya yangu, wewe ni uzima wangu. Wakabayaraba wikipiraba siapandanama wikiparababa. Wewe kwangu ni chakula, wewe kwangu ni mavazi, wewe kwangu ni sauti, wewe ni sauti yangu, wewe ni sauti yangu, wewe ni sauti yangu, sauti ya nguruma, sauti ya majibu, sauti ya kufunguliwa, sauti ya wokovu, sauti ya upendo. Ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba. Hatuwezi neno pasipo wewe Bwana. Iparababa, ikiparababa, yakatarababa. Sambaza moto kila mahali, sambaza moto kila mahali, katikati ya njia, katikati ya anga, katikati ya bahari, katikati ya ardhi, waliokamatwa kila mahali, anza kuwafungua mmoja baada ya mwingine. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto uteketezao, moto uteketezao. Sasa tunauachia, sasa tunauachia, sasa tunauachia, sasa tunauachia, sasa tunauachia. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Repararaba, remakataraba, rimakataraba, rimazakatapa, ekarabashata, rimakarabashata, remazakaparaba, remoshatapa, rikapanamama, remoshakata, rikaparabando, riamamamamashata, riakaparababa, rikiparababa, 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 yakaparaba. Isipitatomakapa. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana. Ikapapapapa, ikitibibibibi, ikipapapapapa, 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 yakaparaba, ikipirabando, yakapanama, ipirabashata. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Msaada wako Bwana, msaada wako Bwana, msaada wako Bwana, msaada wako Bwana. Ekera baba baba shaka imazia tapia katinama ribubu shakataraba baba baba rikipedia mama tarabo ribuzakia pataya tena imaskatora badayana ribidibidibishiki Ziparababa tokobo riababa katina masaya repasataya babu riboshakapiraba rebasakipataya ramoza yatepayana rapasakatapapa rekapasakatapapa rekapasekipira ribozakiamakatenda rebasakamaskapa reboshaka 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 rimakatena masaka. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, tunaita msaada wako, tunaita msaada wako, tunaita msaada wako, tunaita msaada wako, tunaita msaada wako Baba, tunaita msaada wako Baba. Ni huruma zako zimetuokoa, ni huruma zako zimetuokoa. Umetupa pendo lako kwa ajili ya wokovu Baba yetu. Ndio maana Bwana tumekuja asubuhi ya leo tukwambie tunakuhitaji zaidi ya jana, tunakuhitaji Bwana Yesu zaidi ya jana Mfalme, tunakuhitaji Bwana Yesu zaidi ya miaka yote iliyopita. Leo hii Bwana tunakutamani.
Bwana Yesu, iparabashata rikapanamasata rikaparabasata ramaramashata rikanamashata rikarabashata ribubushakanamakapa rebasatiamatayanda rekepandorabasata reparabashakatata rekarababashata papa rikamananashata reparadosiatayata rekamaskoropatayande rekedariabanada remaziakomante leskiapandona reparabababababa yekepe yekepepepepe yekeperebelele sheketepe rikipe ziakapandoraba iparababa shakatatata rabababababa. Milango ya magonjwa iliyokamata madhabahu, milango ya magonjwa iliyokamata watu, milango ya magonjwa iliyokamata maisha, milango ya magonjwa iliyokamata uchumi, leo ninakuagiza kwa moto wa Bwana. Ipiramashata ramaskapanamate eparababashata kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana asubuhi ya leo, ninakuinua Bwana. Ipirabashata papa rikiparabanda yatiapata eparabasata rimazakatanama ekarabababashata epazatiatayota epeskapiantaya nandohukapatayara ebashatapa ereboshakata ribokapanamamakapa. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, anza kufuta maneno yote yaliyotamkwa kinyume na huduma yetu, yaliyotamkwa kinyume na kanisa letu, yaliyotamkwa kinyume na maendeleo yetu, yaliyotamkwa. Hebu inua sauti yako, mwambie Bwana, ninafuta maneno ya laana yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu. Yeparagosapa eriamakapa, raise up your voice. Yekepira babandala bashata yaparababashata, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, wewe ni Baba wa uzima, kwa damu ya mwana kondoo. Yekiparabashata riparabasata rikarabasata rabarabashata rikarabashata ribarabasata riparabasata yakapurababa ribibibishata rimakatanama rikitarabashata epasataya rekarabakapa. Laana za maneno, laana za maneno, laana za maneno yaliyotamkwa kuhusu familia yako, laana za maneno yaliyotamkwa kuhusu watoto wako, laana za maneno yaliyotamkwa kuhusu kazi yako, laana ya maneno yaliyotamkwa. Niinulie sauti kidogo. Rekaparaba reparabababa rekarabababa rekarabababa rekariabababa rekariabababa. Ewe laana uliyetuma kwenye uzao, ewe laana uliyetuma kwenye familia, ewe laana uliyetuma kwenye familia yangu, umetuma kwenye uzao na elimu za watoto wangu, ninakusemesha. Ewe laana uliyetuma nisiolewe, ewe laana uliyetuma nisikae na ndoa, ninakuagiza asubuhi ya leo, niachie, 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 niachie laana za mababu, laana za ukoo, laana za familia, ninakuagiza leo kwa jina la Yesu. Yaparaboshepe epayakeba imakapa rikipirabashata rambakapa. Tamkia laana yoyote iliyotuma juu yako. Kuna laana za maneno, watu wanatamka, wanakuangalia unakwenda, wanasema asiende, wanapoangalia unafanikiwa, wanasema asifanikiwe, wanapoona umeolewa, wanasema hautakaa kwenye ndoa, wanapobeba mimba wanasema hautambeba huyo mtoto. Hebu ambia hayo mashetani na ulimwengu wa giza na hizo laana za maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako, ziondoe zote, ziondoe zote, ziondoe zote, ziondoe zote, ziondoe zote, ziondoe zote, ziondoe zote hizo laana kwa damu ya Yesu. Yaparabababa yekipirabababa yekitiridididi yakapapapa. Inawezekana laana iko kwenye damu yako, inawezekana laana iko kwenye kazi yako, inawezekana laana iko kwenye biashara yako, inawezekana laana iko kwenye ardhi ya nyumba unayokaa, inawezekana laana iko kwenye kiwanja ulichonunua usijenge. Hebu ambia, hebu ambia, ambia ulimwengu wa roho, ambia ulimwengu wa roho uliopokea maneno ya laana kwa ajili ya maisha yako, niambie hiyo laana niachie, ninakufuta leo, ninakufuta leo kwa damu ya Yesu. Emfuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, emfuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, emfuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, emfuta hiyo laana kwa damu ya Yesu. Laana ya umasikini, laana ya umasikini, laana ya umasikini, leo unaniachia, leo unaniachia, leo unaniachia, leo unaniachia kwa jina la Yesu hai. Yekitilimasata rapayadaboboshata rimazakatarabo reparabashata rekarabashata reparabashata Rapasatapapapa, rikiparababababa. Walitenda maovu baba zangu, walitenda maovu babu zangu, ambayo mimi sikuhusishwa na maovu yao na makosa yao. Leo natamka kwa damu ya Yesu, matendo waliotenda, mabaya waliotenda, maagano waliofanya, mimi sihusiani nayo. Ninatoka katikati ya maagano yao kwa damu ya Yesu. Hizo laana, hizo laana, hizo laana, hizo laana, hizo laana, kataa kwa jina la Yesu. Kuna matamko kwenye familia yako yanayowanyang'anya fedha. Kuna matamko kwenye familia yako yanayowanyang'anya ndoa. Kuna matamko kwenye familia yako yanayowanyima kujenga. Kuna matamko kwenye familia yako yanayowanyima kumiliki. Hiyo ni laana ya maneno yaliyotamkwa. Hebu leo yafute kwa jina la Yesu. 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 Laana ya kutokuzaa, laana ya kutokuongezeka, laana ya kutokufanikiwa, laana ya kutokuinuliwa. Hebu ondoa laana, ondoa laana, ondoa laana. Rikapayadaboshata, rekeparabosata, rekaparabosata, rekarabosata, rekarabosata, yakata, rekeparaba, yakape, rekepashata, rekamakapapa, yakapinamatoka, rikapanamamashata, rebabababababa. Hali ya familia yako unavyoiona wote wamechakaa, wamepiga maisha. Inawezekana ndiyo roho inayokufuatilia, inawezekana ndiyo roho inayokuwinda. Wengine wanafiwa na wanaume kwenye familia yako. Inawezekana kuwa ni laana inayoua wanaume, inawezekana kuwa ni laana inayoua wazaliwa wa kwanza. Ambia hiyo laana inayokamata familia yako, leka yakaparabara. Laana ya kutokusoma, laana ya kutokusoma, laana ya kutokusoma kwenye familia yako. Inawezekana watoto wako wanawindwa wasisome kwa sababu ya hiyo laana. Inawezekana wanawindwa wasiendelee, ndio maana wanakataa shule, ndio maana unaona shuleni wana vita kubwa, wanaandamwa na kila mizimu na miungu kwa sababu ya maisha ya laana ya familia yako. Leo iambie laana, niachie leo, achia watoto wangu, achia mume wangu, achia mke wangu, achia kazi yangu, achia biashara. Ambia laana, ambia laana, ambia laana. Rekete, reketete, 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 reketete. Wewe laana, wewe laana, wewe laana, wewe laana kwenye fedha, wewe laana kwenye fedha, wewe laana kwenye fedha. Nimekuwa napanda na shuka, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu. Laana ya vitu vyangu kupotea, laana ya kupata na kupoteza, I talk to you right now with the fire and the power of God. Leparabosha kama skope anaya lekemaambia mahasaya lekeparabosha ndaka lekapana mamasata. Nasema na laana, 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 laana ya maneno yaliyosema, maneno yaliyosema, maneno yaliyosema, leo nayafuta kwa damu ya Yesu. Waliosema sitainuliwa, waliosema huduma hii haitafanikiwa wala haitakuwa na matokeo wala haitaongezeka wala haitapanuka, hayo maneno waliosema ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Kila laana iliyotokea kwenye ardhi hii, laana iliyopokelewa na miungu na mizimu na mashetani, wale mapepo yenye haki ya maneno yaliyotamkwa juu ya madhabahu yetu, leo tunayafuta, leo tunayafuta, leo tunayafuta, leo tunayafuta, leo tunayafuta, leo tunayafuta. Yaparabandarabashata, remakaparabashata, rebarabasukapataya, repayadokopande, imaskapatayanda, reparabashata, rekarabashata, reparabashata, reparabashata, eyakapanama, reparabashata, rimakapanababa, ribarabababashata. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yekiribashakata, rikiparababashata, rikaparabababa, yakaparababa. Biblia inasema kwa jinsi hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nami nimekuja kwa moto kuzivunja kazi za wachawi, kuvunja kazi za maganga, kuvunja kazi za mapepo na kuzimu ambazo zimeinuliwa kinyume na madhabahu. Alidhihirisha mwana wa Adamu azivunje kazi za Ibilisi, lakini alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Walioandama maisha yetu wameweka laana ya magonjwa kwenye damu zetu, wameweka laana ya mateso kwenye damu zetu, wameweka laana ya mikosi na roho ya kukataliwa. Hiyo ni laana ya maneno yaliyosema juu ya maisha yetu. Leo tunakataa, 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 leo tunakataa kwa jina la Yesu.
Yetilabashata, rekaparabashata, reparabashata, rekarabashata, reparabashata, rekarabashata, rakapayababa. Ambia laana, ambia laana, ambia laana iliyokurudisha nyuma. Unapata nafasi alafu inapotea, unapata watu wazuri alafu wanapotea. Hiyo ni laana inazungumza ukae kwenye hali yako ile ile. Ambia hiyo laana niachilie, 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 niachilie. Yeyote aliyetuma juu yako alete ushirika wa laana, hebu muondoe, hebu muondoe, hebu muondoe, ondoa yeyote yule, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni kiongozi, awe ni kiongozi wa serikali ama kiongozi wa dini, aliyekamata laana kwenye maisha yako, hebu muamuru aondoke kwa mafuta na kwa moto wa Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Yetilabasata, rekarabashata, reparabasata, rekarabasata, reparabasata, remakapayaba, reposatata, repapayanda, rikamashata. Ewe laana, ewe laana, ewe laana, ewe laana, kwa jina la Yesu aliye hai.
Rabasamano, Rabashakapa, Rabababasata, Namakonama, inasema na Bwana kwenye maisha yangu, nyumba inakokaa, ardhi inayokaa, kwenye biashara yangu, kwa damu na kondoo, laana niachie, kwa damu na kondoo, laana juu ya uzao wangu, laana juu ya familia yangu, pale inakotokea, laana ya kutozaa, laana ya kutolewa, laana ya kutolewa, Rabababasata, Namakanamakota, Rabababasata, laana niachie kwa damu na kondoo, laana ya kutoinuka, laana ya kutoongezeka, laana ya kudumaa. Leo nasema na wewe, leo nasema na wewe kwa damu na kondoo. Ramamamasata rakapapapapa, ilipokaa na kuondoa leo, na aliyekuleta na aliyekutuma, inawaondoa wote kwenye maisha yangu. Na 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 rakapayamando ramasakata namakonama ramakamama, leo nakondoa kwa moto wa Bwana, leo nakondoa kwa upanga Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ramamamasata yannamakona makata rakapapapa yandokona makata, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ya laana yametamkwa juu ya mtu, yametamkwa juu ya madhabahu, yametamkwa juu ya kwenye madhabahu ya nyumba yake, kwa damu na kondoo. Namasata mando rekapayanamakata rakamana makata, inafuta hizo laana za maneno ya asubuhi ya leo kwa damu na kondoo, inafuta laana ambazo zimechuma na kuwekwa kwenye ardhi kwa maneno yao, kwa maneno yao asubuhi ya leo, naiuliza damu ya mwana kondoo, naiuliza damu ya Yesu. Ramasayamando rebashia mama namakona makata, ile laana achia madhabahu, achia watu madhabahu kwa damu na kondoo. Na mama wasa sheramakapamando rezayamando eshana mama rabakamanama remakonama rababasa namakonama, alama kwenye ardhi ya madhabahu leo nakufuta kwa damu na kondoo, alama ya kutoongezeka, alama ya kutostawi, leo nakufuta kwa damu na kondoo. Namasena mama ramakonama, wote walionena, wote waliozungumza hizo laana kwenye madhabahu, leo nafuta leo kwa damu na kondoo, inafutilia mbali na mama mama, inawaangusha leo, inawaangusha leo kwa damu na kondoo. Rabababa yanana namakamana shetarabasa shenamama rakapapapa ramakona makata namakona rabasa, endelea kufutana maneno kwenye uzao wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye wito wako, kwenye huduma yako, kwa damu na kondoo. Hiyo zana maneno, laana maneno walionena, walioapa wakatoa sadaka kwa damu na kondoo. Dhamira ililinda ya kwenye damu ya Yesu, waliponena, walipoandika kwenye maji, kwenye ardhi, kwenye karatasi, ramamamama shetaramakapa rakatana.
In the name of Jesus.
Amen.
Haleluya. Uko hapo nimekuacha.
Tuko hapo,
Wangapi nimewaacha? Wangapi niko nao?
tuko pamoja.
Seriously, nataka tufute maneno tuliyozungumza sisi wenyewe.
Amen.
Kuna maneno mengi tumeongea sisi yamekuwa ni kifungo cha sisi.
Ndio. Yes.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6, sura ya haraka. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6. Nataka usikie maneno hayo Alafu ya kuongoze kwenda kumwambia Mungu kwamba mimi sio wa hivyo. Unajua, wakati unapitia shida, wakati unapitia nyakati ngumu, kuna maneno mengi unazungumza. Unanielewa ninachosema jamani? Mtu yeyote akiwa kwenye wakati mgumu huwa kuna vitu anajisemea.
Amen.
Anaweza tamka, anaweza ongea yeye mwenyewe. Kwa mfano, unaweza kujiambia kwamba kwa kweli mimi ninavyoiona hii hali, sijui kama natoboa. Nimejiroga.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna mashetani anaikamata ile sauti, yanaitumia kukukandamiza na kukuzuia wewe usiende mahali pazuri.
Amen. Amen.
Sijui kama unanisikia ama ninakuwa nimekosea kuja kwa njia hiyo.
Nakusikia. Hapana baba, hujakosea.
Ni vyema sana.
Amen.
5:6 Mhubiri anasemaje?
Anasema usikiache kinywa chako
Usikiache kinywa chako
kukosesha mwili wako.
kukosesha mwili. Sikiliza, kinywa chako mzee wa dini kinaweza ukosesha mwili wako. Mwili wako ukakosa chakula kwa sababu ya kinywa chako kilisema kitu. Mwili wako unaweza ukakosa mavazi kwa sababu kinywa chako kilisema kitu fulani.
Amen.
Mwili wako unaweza ukakosa afya kwa sababu ya ulichosema.
Amen.
Unaweza kufa kwa sababu ya ulichosema. Umenielewa?
Ndiyo.
Anasema usikiache kinywa chako kiukoseshe mwili. Kinywa kinakuwa na vitu vingi watu wanazungumza.
Amen.
Bwana Mungu, hii ni huruma ya Mungu imekujilia.
Yes, Lord.
Unaweza ingia kwenye ulimwengu wa roho, yaani kila neno unalolikumbuka, usilolikumbuka, unalolijua, usilolijua, maadamu kinywa huwa kinasema. Yeye utaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa mafuta haya ya sauti hii, uhakikishe unatumia damu ya Yesu kufuta. Kufanyeje?
Kufuta.
Kufuta. Kufanyeje?
Kufuta.
Kila neno ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho linampa shetani waraka wa kukufuatilia na kukufunga. Are you with me?
Yes, Lord.
Unanielewa eh?
Ndio.
Usiache kinywa chako kukosesha mwili wako.
Kukosesha mwili wako. Ndio.
Soma.
Wala usiseme mbele ya huyo malaika
Wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba nimepitiwa.
kwamba nimepitiwa.
Kuna maneno mengi mnasema, ah, mimi nimenitoroka.
Kwani
Hapana, unajua shetani ukishasema yale maneno yanashikwa, alafu yanakuwa kongwa.
ndio. Amen. Yes.
Naongea na mtu ambaye anataka kupiga.
Amen.
Hizi ni huruma za Mungu, nakwambia tena.
Amina.
Zimetujiria ili tunapokuwa kwenye tarehe ya leo kwa jinsi ya misimu yetu ya miezi ni siku ya mwisho.
Ndio. Haleluya.
28 leo ni 28.
Ndio baba.
Tarehe ya mwisho kabisa hii ya mwezi wa 6.
Ndio.
Sasa tusiondoke na mambo mbalimbali.
Amina.
Tuyafungie yote kwenye mwezi huu, tuyatupe huko mbali. Twende kule mbele na hali nzuri.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninayafuta maneno yote iliyojilaani, maneno yote iliyojitamkia kwa ubaya, kwa kujiangamiza, kwa kujishusha, kwa kujifedhehesha.
Ninayafuta maneno yote niliyojilaani, maneno yoyote niliyojitamkia kwa ubaya, kwa kujiangamiza, kwa kujishusha, kwa kujifedhehesha. Ewe sauti ya maneno ya kinywa changu niliyotamka kujidhuru, niliyotamka kujiharibu, leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho na ufagio uliopakazwa na damu ya Yesu.
Ewe sauti ya maneno ya kinywa changu niliyotamka kujidhuru, niliyotamka kujiharibu, leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho na ufagio Damu ya Yesu.
Wewe maneno na kufuta, na kufuta, na kufuta, na kufuta, na kufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe maneno na kufuta, na kufuta, na kufuta, na kufuta, na kufuta Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mwili wangu hautaingia shida, mwili wangu hautaingia mateso, mwili wangu hautaingia laana kwa sababu ya maneno niliyosema kwa kinywa changu.
Mwili wangu hautaingia shida. Mwili wangu hautaingia mateso. Mwili wangu hautaingia laana. Kwa sababu ya maneno niliyosema kwa kinywa changu.
Leo ninayafuta, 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 ninayafuta.
Leo ninayafuta, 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 ninayafuta.
Haya, futa maneno yote, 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 futa maneno yote. Inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti.
Nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, katika Yesu. Hayo maneno yote ambayo nimezungumza kwa kinywa changu yakaniletea shida, yakaniletea laana, yakanifunga, nikaishi kwa tabu, nikaishi kwa mateso, nikaishi kwa maneno, kwa damu ya Yesu, kwa sababu yale maneno niliyojifunga kwa kinywa changu ninayakamata kwa damu ya Yesu, ninakamata ufagio kwa jina la Yesu, kwenye damu ya Yesu Kristo ninafuta maneno kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, yale maneno yaliyokaa ambako anatenda kazi, yaliyosimama na kunyima haki ya kutembea na Mungu, leo nayafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo. Rabababasata namakona makata, kila sauti ya kwenye muda leo inayonena kwa ajili yangu kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya ubaya, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Fanya seriously. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Nataka utakasike. Kile ambacho umesema ndio mimi nataka nisaidie sahihi. Sawa? Mnaongea vitu vingi watu ama tunaongea vitu vingi? Ni sawa sio sawa? Eh? Ni sawa sio sawa?
Ni sawa.
Haya, nataka uone mambo hapa yatakayokusaidia kufuta maneno haya.
Ndio.
Au taki?
Nataka baba.
Let's go.
Mithali 6 mstari wa 2.
Anasemaje?
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetegwa Sasa unachosema kinaweza kusababisha uwe maskini mpaka Yesu anarudi, ingawa nyuma yako kuna sauti ya baraka.
Ndio.
Anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Ndio.
Aya, mimi naweza tegwaje na maneno ya kinywa changu? Naweza ongea jambo ukiwa mwana wa Mungu, ukiwa chochote utakachosema kitathibitika tu, hata kama unatania, kama ni mwana wa Mungu. Ni majira tu yatapita mpaka hicho kitu akiona. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza kujitamkia. Mimi kwa kweli ninavyojiona ndoa bado sana. Leo hii nataka kuolewa, wanaume hawataki. Hilo lishasema mimi ndoa. Wanaume siku hizi mimi hata hawaeleweki. Utakapotaka kuolewa, hilo neno hujalifuta, yani huwezi kuolewa.
Amen.
Umenisikia? Utakuja nisikia. Wengine wako mjini ila maneno yao yameshapeleka kijijini siku nyingi.
Amen.
Alijiambia mimi naona mambo ya mjini yamenishinda, nataka nijiondokee. Baadaye anasema anaona ngoja, naona kama vimeeleweka hivi nakaa. Lakini wewe ulishajisemea naenda. Hilo neno la kukaa halitakuletea matokeo mpaka ufute ambalo uliongea likutoe.
Amen.
Ah, nani nini?
Amen.
Yesu oye. Yesu oye.
Amen.
Yesu oye. Yesu oye.
Amen.
Sasa umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Nataka uje kwenye ulimwengu wako. Usiende peke yako, nenda na damu ya Yesu. Ndio ina uwezo wa kuyafuta maneno uliyosema.
Ndio. Ndio.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Ndio.
Aha.
Umekamatwa.
Maneno yale ambayo umetegwa nayo ukayasema yamekukamata, hayakuachii mpaka uyafute.
Amen.
Yaani mimi hapa kanisani nipo tu. Yaani mimi nipo tu. Yaani sielewi, nipo. Hiyo madhabahu haiwezi kubariki. Kama upo huko tu haikubariki. Sasa uyafute.
Amen.
Kwamba mimi hapa sio mimi sipo hapa kanisani. Mimi nipo sana.
Amen.
Na nipo kwa kuelewa na nipo kwa kumaanisha na ninajua kwa nini nipo, ili Mungu unipe baraka zangu.
Amen.
Sasa hiyo maneno utapeleka mpaka kwenye ulimwengu uniambie madhabahu wewe. Nimewahi mimi kujichanganya kwa kusema sema mambo yasiyoeleweka. Leo nataka nifute kila sauti ya ubaya kukuhusu ili wewe madhabahu unibariki.
Ndio. Haleluya.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa
Ndio. Kwa nini ya kinywa chako?
kwa maneno ya kinywa chako. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafuta maneno yote niliyotamka kwa kinywa changu yakanikamata na kunifunga kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye nchi, kila mahali, katikati ya wanadamu, ambapo sauti ya maneno yangu niliyotamka kwa mtego yakanikamata kwenye ulimwengu wa roho.
Inafuta maneno yote niliyotamka kwa kinywa changu, yakanikamata na kunifunga kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye nchi, kila mahali, katikati ya wanadamu, alipo sauti ya maneno yangu niliyotamka kwa mtego, yakanikamata ulimwengu wa roho.
Mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iyafute, iyafute, iyafute hayo maneno, iyafute hayo maneno, iyafute hayo maneno.
Mchana leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iyafute, iyafute, fute hayo maneno, iyafute hayo maneno, iyafute hayo maneno, nafuta, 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 nafuta kwa damu, kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
Sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta kwa damu ya Yesu, sema nafuta kwa damu ya Yesu, sema nafuta kwa damu ya Yesu. Haya, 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 kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Bashete elia makapara bashata, maneno mabaya ambayo nilitamkia rabashata la makapa yakaleta matokeo mabaya kwenye maisha yangu, leo nayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Rabo shaka palia mando elia makalia machanda elia makalia mashete ina mayando kulia mama niliyo kusema ya kwamba siwezi, yakatokea matokeo ya mimi kutokuweza. Leo kwa damu ya mwana kondoo nasema na hayo maneno
Ambayo ninatamka kwa kinywa changu mwenyewe leo kwa damu ya mwanakondoo ribo shaka parabashika yando ya makori ya mama reka parabashando inamakabara makabara mazaya reka pashandia kori ya mama reka paramashata ina makori ya mashandia kori ya mama mazaya reko toria makori ya mayando kori ya mama rando zaina mayando kori ya mashanda rama kapara mashata. Biblia inasema ya kwamba lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limekwisha kufungwa kabisa. Inawezekana yale maneno ambayo nilisema nikafunga mbaraka wangu, lakini kwa sababu Bwana leo umenipa neema tena ya kuzungumzia maneno ambayo nilijitamkia yakaleta mateso kwenye maisha yangu, leo natamka kuyafuta na kuyaondoa. Raba shaka paria makoria mama mama reka pandia koka paria mashata rebo shaka paria mama baba reka paria makoria mazandia koria mashanda. Inawezekana kusema kwamba nisitaweza kwenda kwenye viwango vikubwa, lakini kwa sababu Baba umenipa neema, natangaza ya kwamba yale maneno ambayo niliyotamka kujishusha mwenyewe natangaza kuyafuta tena na kuondoa kwenye maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Raba ushaka pariamanda rema mama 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 rando zaina manyando koria mashanda reka pandia na koria mashanda. Inawezekana nimepita kwenye jangwa, nimepita kwenye dhoruba, nikapita kwenye mateso na mahangaiko, nikajitamkia maneno ya kwamba nimeshindwa, nikasema kama Bwana ameniacha. Reka paria makoria mashanda rebo sharia marondo ya manabaraba reko ya wasanja na ushaka ya mama. Leo natangaza kwa damu ya mwanakondoo ya kwamba maneno niliyosema ya uovu, maneno niliyosema ya ubaya, maneno niliyosema ya kujitenga na kujilaani, ninayafuta na kuyaondoa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Leo natangaza kila maneno reka parama.
Yale maneno niliyotendwa kwayo, nimetamka maneno ya kunishusha, nimetamka maneno ya kuniangamiza, nimetamka maneno ya kunifanya maskini, nimetamka maneno ya kuwa mtumwa. Leo kwa jina la Yesu, yale maneno niliyotamka kwa kinywa changu ninakufuta kwa damu ya Yesu Kristo hai. Ekaparabandayatata epayakepa imakapa emashakapa ekaparabababa emarabababa eyabababashaka. Yale maneno niliyotamka kwa kinywa changu, umenikamata, umenidhoofisha, umenifanya kuwa wa kawaida, umenifanya kuwa mtumwa. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, leo niliyotamkia afya yangu, maneno niliyotamkia watoto wangu, niliyotamkia ndoa yangu, leo kwa jina la Yesu ninayafuta yote kwa damu ya mwana-kondoo. Epaya baba shata, emakaparabashaka, epazakatayama, epaya baba baba baba, epaya baba baba shata. Ninaingia kwenye moto, ninaingia kwenye moto, moto wa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta kila sauti, ninafuta kila mazungumzo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ewe shetani na mapepo yaliyokamata sauti ya maneno yangu, yanayatumia kunikandamiza, yanayatumia kunionea, yanatumia kuyashusha maisha yangu na ndoto zangu. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, ewe maneno na kufuta, ewe maneno na kufuta, ewe maneno na kufuta, ewe maneno na kufuta, ewe maneno na kufuta kwa damu ya Yesu. Erabashakara, ebarababakata, epasatayama, riboshakopata, ribaziakababa. Nafuta maneno, nafuta maneno, nafuta maneno, nafuta maneno, nafuta maneno kwa damu ya Yesu, nafuta maneno kwa damu ya Yesu. Nimejitamkia mambo mabaya, nimejitamkia mambo mabaya, nimejitamkia mambo mabaya. Mashetani anayatumia kunionea na kuniweka chini. Leo nakataa kwa damu ya mwana-kondoo, maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sioni tena laana, sioni tena mikosi, sioni tena balaa. Ninaona kufanikiwa, ninaona kuinuliwa, naona kuongezeka. Kila sauti niliyotamka kwenye maisha yangu leo naiondoa, leo naiondoa, leo naiondoa, leo naiondoa, leo naiondoa, leo naiondoa kwa jina la Yesu. Sauti ya laana kwenye ulimwengu wa roho leo naiondoa. Sauti ya mikosi kwenye ulimwengu wa roho leo naiondoa. Sauti ya kunishusha kwenye ulimwengu wa roho leo naiondoa. Sauti ya shida, sauti ya mateso, sauti ya maskini niliyojitamkia leo naifuta, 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 leo naifuta kwa jina la Yesu, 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 damu ya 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 Yesu inafuta, inafuta makosa, inafuta makosa, inafuta makosa na ule uovu wa sirini ambao Haleluya.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Nataka uone kitu kidogo hapa.
Ndio.
Kitusaidie, nataka tujitenge.
Yes.
Nataka tujitenge. Mimi ninaitwa Pontian Peter, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndivyo mimi ninavyoitwa. Pontian Peter, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Amen.
Sasa kuna aina ya maisha na aina ya vitabia na aina ya vimienendo fulani vinavyofanana na familia yangu, vinafanana na baba zangu, vinakuwa sababu ya ile mizimu ya ukoo, inakuwa sababu ya mizimu ya kifamilia kunifuatilia nikiwa kwenye ardhi ya nchi ya ahadi, ili nirudishwe nyuma kufananishwa na maisha ya wale niliojitenga nao.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Ndio.
Nikishaokolewa mimi nimetenganishwa na aina zote za familia.
Yes. Ndio.
Maana yake mimi ni taifa jingine na mimi ni jamii nyingine, ambapo maana yake nzuri familia yangu mimi wanatakiwa wabadilike kwenye mifumo ya kwanza, waingie kwenye mfumo ambao mimi nimeingia.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Sasa inawezekana kwa njia moja ama nyingine, kuna roho na nguvu za familia na ukoo zinakuja zinakushinda wewe nguvu, zinakufanya wewe usiwe kile Mungu anakusudia, uwe sawa na walivyo wao.
Ndio. Yes, Daddy. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Umekataa. Kwa kumekataa, fungua kitabu cha Maombolezo sura ya 5.
Nakubali.
Fungua Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maana huyu kaka amekataa. Sema mimi nawataka mimi baba zangu mimi, sijasema wakatae. Mwilini mko sawa kwenye ulimwengu wa roho. Vile vitu ambavyo ni kiasili vinavyoweza kumove blood to blood. Si sawa? Kwenye bloodline sawa sawa vinaweza vitu kuwaunganisha. Alafu ukawa uko hapa unapigwa na umeokoka vizuri sana unajua. Uko kiroho sana, lakini mambo yako hayaendi kwa sababu kuna roho zimejiconnect na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ninataka tujikate kwa nawacha bana kama mtaki unajua. Niwaache? Tulipige Yesu kwa nini? Maombolezo umekosa? Haya, soma. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Haraka iwezekanavyo. Mstari wa hiyo. Nasoma mwenyewe basi kama Ehe.
Nasoma baba. Tunawapa hao
5:7.
5:7 nasema baba zetu walitenda dhambi hata wapo.
Ehe. Baba zetu walitenda dhambi. Ngoja. Baba zetu walitenda dhambi. Kama Ibrahimu alitoa sadaka ya zaka ikamuunga na Lawi ambaye hata Isaka hajapatikana, hata Yakobo hajapatikana, anazaliwa Lawi. Biblia inasema wakati Ibrahimu anatoa sadaka ya zaka kwa Melkizedeki, Lawi alikuwa kwenye viuno vyake. Means what? Wewe ukiwa haujazaliwa kuna makosa ya baba yako, kuna makosa ya mama yako ambaye alipoyafanya wewe umeungwa nayo kwenye damu yako.
Ndio.
Leo hii hujui mama, wewe umekuta mama yako yuko na baba yako hana tabia mbaya, ila mwanzo wako anaweza kuwa alikuwa na yeye ni dochiveni.
Amen.
Na umekataliwa.
Tunakubali baba.
Wewe umekuta mama yako ana tabia mbaya. Wewe unajua kaka na miaka 16 amefanya nini?
Hapana.
Baba yako.
Sijui baba.
Sasa si unajua na wewe?
Sijui.
Haujui. Anasema baba zetu walitenda dhambi nao hawapo tena, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Tena. Na sisi tumechukua maovu yao. Yao.
Yaani wametenda wao maovu, hawapo, ila sisi kwenye damu zao. Kama baba yako alikuwa ni mtu wa kuzunguka tu, yaani hana makao maalum, na wewe unajiona muda huu unasikia roho inakwambia nitoke Mwanza, ni roho ya baba yako. Anahama, anatoka, ameanzia kule mbali vijijini, anakuja mjini. Mwisho wa siku anajikuta ameshafika vijijini tena kwingine ambao ni tofauti na alikoanzia. Ni maisha yake wao wazazi hawa.
Amen.
Kama baba yako alikuwa ni mfanyabiashara, anapanda anashuka mpaka anafilisika, anakopa mpaka anauza majumba. Hiyo roho ipo, ni uovu huo. Unaenda kukamata.
Amen.
Yaani kanisa wanielewe hawa.
Tunakuelewa baba.
Yaani maisha aliyopitia baba yako yanaweza kuwa maisha yako, yanaweza kuwa maisha ya watoto wako.
Ni kweli baba.
Sasa hivi wazee wengi wa baba zetu hawana maisha, ila ukiwafuatilia vizuri wamewahi kuyapata, ila kupitia njia mbalimbali wameporomoka kabisa.
Amen.
Sasa mimi nataka wewe ukiinuka ukawa kwenye level fulani Mungu amekuweka, roho zile haziwezi kukufuatilia, labda ufanye makosa yako mwenyewe.
Lakini kwa maombi yale utakayoomba leo, mimi nakuwa nina imani kwamba baada ya haya maombi hakuna roho yoyote itakufuatilia ikunyang'anye.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inua sauti kwa nguvu zako zote ulizonazo. Ninafuta uovu na makosa ya baba zangu.
Ninafuta uovu na makosa Ya baba zangu.
Sitabeba dhambi na uovu wa baba zangu.
Sitabeba dhambi na uovu Wa baba zangu.
Uovu wa damu ya mama yangu Ninaufuta kwenye damu yangu.
Uovu wa damu ya mama yangu. Kwenye damu yangu.
Uovu wa damu ya baba yangu Ninaufuta kwenye damu yangu Kwa damu ya Yesu.
Uovu wa damu ya baba yangu. Kwenye damu yangu.
Ewe uovu kwenye damu, wewe uovu kwenye maneno, wewe uovu kwenye matendo unayeniandama kutokea kwenye ukoo, kutokea kwenye familia.
Kwenye damu. Kwenye maneno. Kwenye matendo. Unayeniandama. Kutokea. Kwenye ukoo. Kutokea. Kwenye familia.
Leo nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tarehe ya leo 28 mwezi wa sita 2026 ninatoka kwenye mkataba wa ukoo, ninatoka kwenye mkataba wa familia, ninatoka kwenye tabia za familia, ninatoka kwenye mienendo ya familia, najitenga.
Tarehe ya leo. 28 Mwezi wa sita. 26. Ninatoka. Kwenye mkataba Wa ukoo. Ninatoka. Kwenye mkataba Familia. Tabia Familia. Kwenye Familia. Najitenga.
Mimi ni jamii mpya, mimi ni familia mpya ya Kristo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi ni jamii mpya. Familia mpya. Kristo Bwana.
Sema ewe roho wa ukoo, ewe roho wa familia, ewe roho, niachie, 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 niachie. Haya, toka, toka, toka.
Inawezekana kwenye ukoo wa baba yangu kuna nguvu nyingi za uganga na uchawi, ndio maana kuna viungo vya mashetani ya familia yanakuwa yanatoka mpaka kwenye wokovu, yananivuta kwenye wokovu na kwenye dunia. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, rapa ya ndani ya mazaya yakanja kusapapasa.
Ninatoka kwenye ibada za miungu ya baba yangu, kwenye ibada za miungu ya mama yangu, ninatolewa leo kwa damu ya mwana-kondoo. Zile ibada alifanya akaniunganisha na mimi, akaunganisha watoto wake wote. Mimi ninatoka leo kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwenye mkataba wa familia, ninatoka kwenye mkataba wa ukoo, ninatoka kwenye mkataba wa kikabila. Leo ninatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inanisafirisha, inanitoa kwenye mikataba ya kabila langu, mikataba ya koo zangu, mikataba ya familia zangu. Ule uovu uliotendeka kwa kabila langu, ule uovu uliotendeka kwa ukoo wangu, ule uovu uliotendeka kwa familia yangu, mimi ninatoka hapo, mimi ninatoka hapo, mimi ninatoka hapo, mimi ninatoka hapo kwa damu ya mwana kondoo. Uovu wa baba yangu nilioubeba leo ninauondoa kwa damu ya mwana-kondoo. Uovu wa mama yangu nilioubeba leo ninauondoa kwa jina la Yesu. Wewe uovu, wewe uovu, wewe uovu uliokaa kwenye maisha yangu, uovu umekuja umekaa kwa watoto wangu, wale magonjwa ya kurithi waliougua baba zangu na babu zangu yanakamata mwili wangu, yanakamata watoto wangu. Ile laana ya baba yangu inafuatana na mimi, ile laana ya mama yangu inafuatana na mimi.
Kila roho inayonifuatilia, kila roho inayonifuatilia kutoka kwenye familia, inapita kwa kaka ama kwa dada ama kwa mjomba ama kwa shangazi, inataka inifananishe na aina ya maisha yao. Leo kwa damu ya Yesu ninakataa, ninatoka, ninakataa, ninatoka. Lepa yakata leparabashakapa rebaskapata rebarabashaka ikamanamasaka rebosakapaya reparadadashaka. Leo nakataa ili kanisa kuingia kwenye Nasema na madhabahu iliyokukamata ya familia, nasema na madhabahu iliyokamata fedha ya familia yako, nasema na madhabahu iliyokamata maongezeko ndani ya familia yako, na kila roho iliyoinuliwa ya waganga na wachawi waliopatia nguvu ili kufuatilia, leo naishusha, leo naishusha, leo naishusha, leo naishusha, leo naishusha. Yakata, yakatapa, yakapashakatapa, ibaba, ibaba, Najenga msingi mpya kwenye madhabahu, najenga msingi mpya kwenye madhabahu. Lapela lela bayada, lapela bayada labada, lepela bayada labayada. Madhabahu, you are hearing what I say. That is the power, that is the power, that is the power of the Holy Ghost. Rekatayababosha, rekababosakata, reparadokopanamasha. The power of the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Nakomashkata. My voice will become like a thunderstorm. My voice will become. I will speak right now. The power of God will be moved from here. Lepakata, lekamashkatapa. Leo nabomoa, leo nabomoa mpaka kule msingini kwa damu ya Yesu aliye hai. Nabomoa na kuvunja kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Asubuhi ya leo iwe ni ya neema, iwe ni ya neema, iwe ni ya neema, iwe ni ya neema, kwa jina la Yesu hai. Baba wa mianga na ufalme wa milele, wewe ndiwe nimekuinua asubuhi ya leo, wewe ndiwe nimekutangaza asubuhi ya leo, wewe ndiwe nimekuadhimisha asubuhi ya leo, na ninaamini umefanya ushirika
Yesu. Ndio Bwana. Amen. Amen.